Mstari huo unasema kwamba mjomba Nchumali kachinja Mang'ombe anizidi kwa kiti, acha bwana, cha ajabu kazidi unene, ila kwenye muziki bado sana. Sasa Njomba Nchumari ni nani bana eh? Mimi ni nani nisitamke Njomba Nchumari ni nani? Hebu niambie hapa kwenye sehemu ya comment, Njomba Nchumari ni nani? Imewachukua muda mfupi sana mashabiki kuweza kuelewa kwamba Diamond Platnumz ameweza kumuimba Harmonize kwenye hii nyimbo ambayo ameweza kushirikishwa na Lavalava. Imesimama kama Bado Sana, ni moja kati ya audio kali sana. E bana, humu Diamond Platnumz ikaweza kuimba maneno fulani hivi ambayo yamesababisha watu wengi sana waweze kuamini kabisa ni kwamba Diamond Platnumz kamjibu, kamtupia, kamlipua Harmonize katika namna moja ama nyingine. Tunafahamu kwa sasa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakizungumzwa sana sana kwenye headline. Diamond Platnumz amekuwa akizungumzwa sana, lakini pia Harmonize amekuwa akishindanishwa sana na Diamond Platnumz. As a result, mashabiki wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. So baadhi ya mistari ambayo imeweza kutusababisha na imesababisha pia mashabiki wengi waamini kwamba Diamond Platnumz amemuimba Harmonize ni hii mistari ambayo kiukweli imegusa sana, imegusa kwenye engo ya Harmonize. Kuna mstari ambao Diamond Platnumz anakuambia bwana, vinyimbo ataimba lakini kunifikia bado sana. Sasa sijui ni nani huyu, na mtu ambaye amekuwa akishindanishwa sana na Diamond Platnumz ni Harmonize. Kwa hiyo vinyimbo ataimba sana lakini kumfikia bado sana. So hiyo ni headline ya kwanza, lakini pia kuna mstari ambao hii imekuwa kubwa sana kwa sababu tunakumbuka kipindi ambacho Harmonize alirudi kwao Chitohori kule bwana, aliweza kufika kule kwao na akaweza kuchinjiwa sijui ilikuwa ni kondoo ile, sijui ni mbuzi, na akaweza kupakwa damu na vitu kama hivyo. Sasa bwana Diamond Platnumz ikaweza kuimba katika engo nyingine bwana, wamechinja mang'ombe na vitu kama hivyo ili waweze kumtoa kwenye kiti, lakini bado sana. Watu wameshangaa sana kuona hii competition imezidi kuwa ya moto sana. Hii ni nyimbo ambayo Lavalava ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz, lakini pia kulikuwa kuna story nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa anaimba sana na Rayvanny, lakini hii pia imeweza kuwanyamazisha mashabiki ambao walikuwa na hizo chokochoko kwa sababu ameweza kuimba pia na Lavalava Love Bite. Moja kati ya hii inaweza kuwa ni hit song ya kufungia mwaka bwana, pamoja na kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana mpaka saizi, lakini hii imekuwa kubwa sana kwa sababu saizi kila mtu ukimwambia kitu anakuambia bado sana. Kwa hiyo kwa Harmonize kushindana na Diamond Platnumz bado sana, kutokana na hiki ambacho kimeweza kuimba kwenye hii hapa nyimbo ya Lavalava pamoja na Diamond Platnumz. So stories zimekuwa ni nyingi sana, comments zimekuwa ni nyingi sana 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 kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sasa baina ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize bana. Diamond kushindana na Harmonize bado sana. Sijui na wewe utaimba vipi sasa. Unaweza ukaimba katika namna yako wewe. Hii imetafsiriwa hivyo na sisi tunaweza tukaiweka hivyo kutokana na upinzani ambao umekuwa ukiendelea kwenye mitandao ya kijamii na mambo ambayo yamekuwa pia yakizungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo lazima tuiweke katika hii engo kutokana na mistari ambayo imekuwa ikiimbwa humu. Yaani haya maneno ambayo yametumika ndio yamesababisha tuseme Diamond Platnumz ameweza kumchana, ameweza kumlipua, ameweza kumjibu Harmonize kutokana na kile ambacho Harmonize amekuwa akifanya. Tumesikia wasemaji wengi sana wamekuwa wakizungumza, Baba Levo amekuwa akizungumza ya kwake, lakini pia tunamsikia H Baba upande wa pili naye amekazana anavuta huku. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamekuwa saizi ni makubwa sana. Baba Levo alikwambia hata ufanyeje Diamond Platnumz atabaki kuwa Diamond Platnumz, au sio? Na hii tunaiona pia, na hizi story sasa ndio zinasababisha pia tuweze kuiweka hii nyimbo kwenye engo hiyo. Ni nyimbo ambayo kwa sasa imekuwa ina comments nyingi sana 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 kutokana na maneno ambayo yameweza kutumika kwenye nyimbo hii hapa ya Lavalava ambaye ameweza kumshirikisha Diamond Platnumz. Kiukweli ni moja kati ya nyimbo ambayo unaweza ukacheza, ni ukacheza tu mwenyewe afu bado ukasema bado sana. Sasa kama unaona hii ngoma ni kali kuliko kwenye mwezi huu wa 12, unaweza ukaitizama, lakini pia unaweza ukashare sana ili kuendelea kumsupport Lavalava Love Bite aweze kufanya vizuri zaidi huko kwenye platform ya YouTube. Kiukweli huu mstari unasema kwamba mjomba Nchumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti, acha bwana, cha ajabu kazidi unene ila kwenye muziki bado sana.
Anasema kwa wale team WCB bwana, tufanye kugonga like hapa kutokana na hiki ambacho kimeweza kuimbwa bwana. Narudia tena, wanasema kwamba mjomba Nchumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti, acha bwana, cha ajabu kazidi unene, ila kwenye muziki bado sana. Natamani irudie tena ili uweze kuelewa zaidi. Nasema tena, mstari huo unasema kwamba mjomba Nchumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti, acha bwana, cha ajabu kazidi unene, ila kwenye muziki bado sana. Sasa Njomba Nchumari ni nani bana? Mimi ni nani nisitamke Njomba Nchumari ni nani? Hebu niambie hapa kwenye sehemu ya comment Njomba Nchumari ni nani, uweze kudondosha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha zaidi kwa sababu itakuwa ya moto sana kwa hiki kitu ambacho wameweza kukiimba Lavalava pamoja na Diamond Platnumz, moja kati ya hit song ambayo kiukweli tunaweza tukasema kwa sasa design kama Wasafi wameamua hivi kuua kwa sababu Rayvanny ameweza kuachia na Diamond Platnumz, moja kati ya ngoma ambayo imekuwa tena trending sana huko, masuala ya kulewa na vitu kama hivyo. Jamani, kiukweli bana, maajabu yamezidi kuwa makubwa sana. Unajua zile moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa ni jinsi ambavyo muonekano wa Harmonize upo. Kwa hiyo amenenepa na vitu kama hivyo, lakini tu pia tumemwona yuko gym. Hiyo story ni kusogezea bwana, na nafikiri utakuwa umeiona jinsi ambavyo ameweza kupiga gym. Kwa hiyo alikuwa amenenepa bwana kweli. Sasa huu mstari wa Njomba Nchumali sijui ni nani, na wewe niambie hapo kama nilivyokuambia bana. Fanya kudondosha tu comment yako hapo chini ili tuweze kuendelea bwana. Tuone huyu Njomba Nchumari ni nani? Dondosha comment yako hapo chini. Bana, hii ni moja kati ya video kali sana sana ambayo mimi nimepitia comments nyingi sana ambazo zimekuwa zikizungumzwa na zikiandikwa pia kwenye nyimbo hii ambayo ameweza kuiachia Lavalava pamoja na Diamond Platnumz. Imekuwa kubwa sana sana kwa muda mfupi kutokana na kile ambacho kimeweza kuimbwa humu. Hizi ndio funga mwaka bana. Jamani, tulijua goma la ushamba litafunga mwaka, hapana. Lakini pia tukasema why inafunga mwaka, hapana. Kwa sasa tuna bado bado sana. Sasa hii bana kiukweli aliyechinja ng'ombe sijui ni nani bana, ili amshinde Diamond Platnumz kimuziki. Hatujajua vizuri kwa sababu Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana. Cha ajabu ubonge umezidi bana, ila kwenye muziki bado sana. Nimefurahishwa sana na hii mistari ya humu. Dondosha comment yako hapo chini as I told you, lakini kikubwa ni wewe kuendelea kutufuatilia na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kwa sababu utakuwa mjanja wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku hapa hapa Bongo Touch, update ambazo zinakuwa za moto sana. Lakini pia tu nikukumbushe, endelea kumsupport Lavalava, mmoja kati ya wasanii ambao anaondoka na vijiji sana kwenye stage. My name is JS and always Bongo Touch is my family.